Ni katika shule ya msingi Gwata, na hawa ni baadhi ya wanafunzi waliojitokeza kupatiwa elimu ya watu wazima ili kujikwamua na changamoto ya kutokujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Ndani ya darasa hili kivutio kikubwa ni Mzee Ramadhani Rashidi, kikongwe anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 80. Aliamua kujiunga na mpango huu ili kuondokana na usumbufu aliokuwa akiupata pindi anapotumiwa jumbe mbalimbali za maandishi katika simu yake ya mkononi au hata matangazo. Lakini mbaya zaidi ni pale linapokuja suala la mikataba ya mauziano ya mashamba ama viwanja.
Tulikokaa huko tulikuwa hatuna shule. Nikipata hela au barua imetoka ya usiri ya bibi yako kwamba ikifika nyumbani kwangu mimi lazima nikutafute wewe, bana mtu ana barua ile. Sasa wakati nitaka kujua barua ile, mimi na nini nimeanguka aibu, kwa sababu utakwenda kutangaza mara babu leo bibi leo kamtumia barua leo. Sasa pale mimi nimepata aibu, kitu kile cha siri yangu.
Si Mzee Rashidi tu aliyojitolea muhanga katika mafunzo hayo, pia walikuwepo wengine walionufaika na mpango huo.
Elimu ya watu wazima kimenipa manufaa sehemu kubwa. Tuna uuzaji wa mashamba humu. Zamani tulikuwa tunatumia saini zetu, tunatumia dole gumba. Ikitumwa 10,000 nitajua shilingi 10,000, ikitumwa 20,000 najua kwamba hii ni 20,000. Kwamba sasa hivi najua kusoma, najua kuandika.
Namshukuru pia Mama Samia Suluhu kwa kutuletea elimu ya watu wazima. Zamani nilikuwa sijui hata kuandika meseji. Meseji inaweza ikaingia, nashindwa kutofautisha kati ya meseji tofauti tofauti, na mpaka sasa hivi najua kusoma, kuandika na kuhesabu pia.
Sijali Ali.
Kisha tukashuhudia wanafunzi wapatao 24 wakitunukiwa vyeti, ikiwa ni ishara ya kwamba sasa wamekuiva, huku afisa elimu msingi Kisarawe Bi Khadija Mwinuka akieleza mkakati wa serikali wa kupunguza idadi ya wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu kupitia mpango wa serikali MEMKWA na Mukaja.
Niombe kuanzia leo sisi ambao tunapata vyeti vyetu vya kwamba tumehitimu, basi tukawe mabalozi kwa wenzetu ambao mpaka leo bado hawajaona umuhimu wa elimu, ili waweze kuja waweze kupata huduma hiyo ya elimu hapa mashuleni. Watu wazima kuto kujiandikisha kama 3,000 hivi toka 2019 hawajiandikishi kwa sababu ya kuona aibu.
Tunaomba sana ipewe kipaumbele katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ili watu wazima ambao bado wako nyuma waweze kusoma, kuandika na kuhesabu, kwa sababu kila kitu kiko kwenye kidijitali. Sasa hujui kusoma, hujui kuandika, hujui kuhesabu, mtu mzima.
Ahmad Nandonde, EATV, Kisarawe.